Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza bwana kuwazungumzia Harmonize pamoja na mwanamke wake ambaye sasa hivi Harmonize anamuita mke wake Kajala Masanja. Mwijaku bwana ameweza kuandika hapa ujumbe mzito kwelikweli kwenda kwao wawili hawa wakiwa katika penzi zito kwelikweli, na tunakumbuka kipindi kile ambapo Harmonize anapambana ili Kajala aweze kurudisha moyo wake nyuma na kuweza kurudiana naye Harmonize. Aliweza kufanya pia interview Harmonize, ilikuwa ni ETV au sio? Na akasema kwamba bwana, kitu ambacho yeye anakiomba kwa Mwenyezi Mungu ni Kajala Masanja aweze kumrudia, then hata kuwa na budi kumuoa. Unaona bwana, na hata kuwa tena na swala la kusubiri subiri, bali akimrudia tu pale pale ni ndoa. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanasema sasa hivi tujiandae, huenda isifike mwezi wa 8 tukawa tumefinya mpunga tayari kwa Harmonize. Sasa Mwijaku ameweza kuwaposti hapa Harmonize na Kajala, alafu anakuja na kusema kwamba fakti mambo 10 ambayo yamenifunza kwenye mahusiano ya Kajala na Harmonize kuhusiana na smart dating and smart marriage. Moja, huwezi kumpenda mtu ambaye yeye mwenyewe hajipendi. Huwezi kumpenda mtu ambaye yeye mwenyewe hajipendi. Hilo namba moja ambalo Mwijaku anasema ni moja kati ya funzo ambalo kalipata kwenye mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Mbili, anasema kwamba mtafute Mungu kisha tafuta mwanamke bora. Ukiwa na hayo mambo mawili, swala la hali ngumu ya uchumi binafsi au financial freedom litajisolve lenyewe. Unaona bwana, kwamba mtafute Mungu lakini vile vile kisha ndo mtafute mwanamke. Ukishakuwa na hayo mambo mawili, basi swala la hali ngumu ya uchumi binafsi au financial freedom litajisolve lenyewe. Tatu, mwanamke bora hapimwi kwa idadi ya wanawake. Mwanaume bora hapimwi kwa idadi ya wanawake aliyolala na hapimwi kwa idadi ya wanawake aliyolala naye kwa sababu sex ni jambo cheap. Lakini alikuwa anamaanisha kwamba mwanaume bora hapimwi kwa idadi ya wanawake aliyolala nao kwa sababu sex ni jambo cheap. Mwanaume anapimwa kwa idadi ya wanawake aliyowavua ujinga na kuwavisha maarifa. Nne, anasema zipo aina fulani za wanawake kwa udi na uvumba, unatakiwa usiwakaribie na uwakimbie kabisa. Wale wanawake wanaodhani uzuri wao ndio karata ya kupata mwanaume yeyote yule anayemhitaji. Tano, sio lazima uwe kwenye mahusiano ndio uone umejikamilisha. Relationship does not validate your existence. Unaweza ukawa single na ukaishi kwa furaha na huku ukisubiria mtu sahihi, na of course atakuja. Sita, jifunze tabia ya kuondoka kwa yule mtu unayemhitaji sana endapo utaona hana mwelekeo katika maisha yako. Kwa kufanya hivyo, kuna kutofautisha kati ya mvulana na mwanaume ama msichana na mwanamke. Saba, usimwite mwanamke yuko cheap kwa sababu umejidhihirisha mno. Usimwite mwanamke yuko cheap kwa sababu amejirahisisha mno kwako. Huwezi jua mwanamke huyo ni Mungu kwa wanaume, kwamba okay. Anasema huwezi jua mwanamke huyo ni mgumu kwa wanaume wengine sababu amekupenda wewe tu. Namba 8, mwanamke au mwanaume walio perfect huwezi kuwapata mahala popote pale, ila mwanaume au mwanamke bora wako kwamba bora wako kila mahali. Wanawake au wanaume perfect walio perfect huwezi kuwapata mahali popote pale, ila wanawake au mwanamke bora wako kila mahali. 9, kama unampenda mtu mweleze wazi, na kama upendo umeshaisha mweke wazi pia. Ni vyema ukaumia kwa kuambiwa ukweli kuliko kuishi na kudanganywa kwa matumaini hewa. Namba 10 ambayo ni mwisho pia. Of course, mwanamke ama mwanaume Unaweza akakusaliti, lakini Mungu hawezi kukusaliti kamwe. Hivyo kabla hujatafuta partner hakikisha unaye Mungu. Nihitimishe kwa kusema hivi, ukisoma vitabu vya kihistoria kuhusu Winston Churchill mpaka Abraham Lincoln na kutoka kwa Nelson Mandela mpaka kwa Martin Luther, anasema kwamba King Jr, neno lao moja ni kwamba no matter how strong a man is, no matter how strong a man is, he is only as strong as the woman he marries. Anasema kwamba kwa tafasiri yangu ya kuungaunga wanamaanisha kwamba haijalishi ni kiasi gani mwanaume una nguvu kiuchumi, kiakili, etc. Anasema nguvu zako zinaathiriwa kwa kiasi kikubwa sana na mwanaume na mwanamke utakaye muoa. No matter how strong a man is, he is only as strong as the woman he marries. Unaona bwana. Ask Mwijaku, see you at the top, na hatukufundishi. So hapo baada ya Mwijaku kuwa ameandika hivyo, comment za watu ni nyingi kweli kweli. Ambako huyu hapa akaja akasema kwamba kaka, naandaa tuzo yako pekee duniani. Naandaa kwamba kakaangu, naandaa tuzo yako pekee duniani. Mwijaku akaja akasema leo hujaniambia tunasali wapi, alafu ndoto hii lazima tuonane, naomba location. Huyu akaja akasema kwamba ujumbe mzuri sana huu, nataka kukopi lakini nashindwa. Vipi, umeweka kwenye akaunti ipi bwana Facebook? Huyu akaja akasema kwamba wewe binadamu ni munu. Mwijaku akaja akasema kwamba mnastahili meya na wewe ni munu mno. Huyu akaja akasema kwamba moja kati ya posti zako ninazofuatiliaga, basi leo umenipa somo. Maana anasema kwamba maana katika maisha yangu nikiwa kijana nimejiandaa kuingia katika ndoa, ndio wewe kwamba wewe ni kipenzi cha kwamba ndio wewe ni kipenzi cha Watanzania. Haya ni madini kabisa yani. Na wasihi vijana wenzangu wa kufollow ili wapate haya maarifa. Mwijaku akaja akasema nashukuru sana kwa sababu kwamba leo toka nimekujua umeudhihirishia umma kuwa unaendelea kuwa kipenzi cha Watanzania, unadokoa dokoa kote kote. Mwijaku akaja akasema kwamba igwe igwe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.